Jina langu naitwa Mussa James Kayolo, diwani wa kata ya Kitete. Katika kipindi hiki cha mvua, miundombinu hasa ya barabara katika kata yetu ya Kitete ni ya wastani kufuatana na mvua ambazo kwa kweli zimeendelea kunyesha. Kuna barabara ambazo tulizikwangua mwaka juzi ama tulizichonga. Hizi barabara baadhi yake kwa kweli zimeharibika kwa sababu miongoni mwa hizo barabara hazina mitaro. Lakini pia kufuatana na hali ya maporomoko ya maji, kata yetu ya Kitete kwa ujumla wake imekuwa haina maji mengi sana yenye maporomoko, hasa tukizingatia eneo lile la bwawa la Mtemi ambako wananchi wanakaa karibu na bwawa lile. Bwawa lile bado halijaleta athari kubwa kwa wananchi, ni maji ya kawaida ambayo yanajaa na kutoka. Maeneo haya mengi haina miundombinu hasa ya mitaro. Katika utengenezaji wa barabara zetu ni nyingi tu tumezichonga, lakini hazina mitaro, na hii ndiyo inasababisha msambao wa maji katika maeneo hii ya Kariakoo na Kigamboni. Lakini kadiri ambavyo tunaendelea sasa, tumeona ya kwamba awamu itakayokuja itakuwa ni awamu kwa ajili ya kutengeneza mitaro na kuhakikisha kwamba haya maji yote ambayo yamekuwa yakitwama kila mahali basi tunayatoesha. Lakini tuna mradi huu wa World Bank uliopo kata ya Kitete. State Road inatengenezwa kwa kiwango cha lami kwa ufadhili wa World Bank. Tunatarajia pia hii mitaro ambayo itatengenezwa, maji mengi tutayadampu kwenye mitaro ile, na kwa kiasi kikubwa sasa tutapunguza ule mzagao wa maji kama ambavyo sasa unaonekana. Lakini tu niseme kwamba katika kipindi chote cha mvua ambacho kimeendelea, kata ya Kitete haijaathirika pakubwa ukilinganisha labda na kata ya Malolo ama na kata ya Ng'ambo kwenye maeneo ya Kizigo. Hatujashuhudia maji yametwama mpaka yakaingia ndani kwenye nyumba zetu, lakini tumeshuhudia maji yakija na kuondoka. Lakini hasa nikueleze tu kwamba kwenye maeneo ambayo maji yalikuwa yanakaa kwa wingi sana ni maeneo ya bwawa la Mtemi kule, na hata juzi nimekuwepo, nyumba zetu ziko salama na wananchi wanaendelea na maisha yao, isipokuwa tu Kigamboni Kariakoo kuna nyumba moja ambayo ilianguka, na hii tu ni kwa sababu ya uloa ambao ile nyumba ilikuwa imepata kwa sababu tofali zake ni za matope. Lakini tukija kwa ujumla yake kwenye maeneo yetu ya Kitete, kwa maana ya kata ya Kitete, kwa sasa hivi mvua ambazo zinaendelea kwa sehemu kubwa tuko salama. Tunaendelea kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa jeshi letu la polisi likiunganika na vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi ambavyo vimeundwa kwenye kata yetu kwa kila mtaa. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kwamba sasa kuna wingi mkubwa wa giza, kwa maana ya kwamba mazao nayo ndio sasa yamerefuka, lakini vikundi hivi vya ulinzi shirikishi pamoja na jeshi la polisi wanajitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kuzuia wizi ambao labda ungefanyika usiku. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kwamba kuna wizi mdogo mdogo huu ambao unatokea, wizi wa kuku labda na wizi tu wa kuingia kwenye jiko na kuchukua vyombo, lakini tu kwa sehemu kubwa jeshi la polisi pamoja na vikundi vyetu shirikishi hivi vinafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kata ya Kitete inaendelea kuwa salama. Nizungumze tu kwamba mimi nitoe rai kwa wananchi wa Kitete kwamba katika kipindi hiki cha mvua ambacho kinaendelea, tumeshuhudia maeneo mengi maji yanakuwa ni mengi, watu wanazama kwenye nyumba zao, na mimi niendelee kutoa wito kwamba pale ambapo mtaona kwamba labda mvua zimenyesha alafu kuna wingi wa maji ambao sio wa kawaida, basi mtoe taarifa kwa viongozi ili kwamba sisi tuviarifu vyombo husika kwa ajili ya uokozi. Lakini pia kama utaona hali ni ngumu kabisa, basi wewe piga moja kwa moja kwenye jeshi letu la zimamoto ambalo linaweza likafika na kuokoa maisha ya watu. Lakini niseme tu kwamba pamoja na hivyo, tuendelee kushirikiana sana na swala hili la ulinzi kuhakikisha kwamba kata yetu kwa ujumla wake na mitaa yake yote inaendelea kuwa salama. Lakini tunayo miundo mbinu ambayo inaendelea kutengenezwa sasa kwenye kata yetu ya Kitete. Miradi hii ambayo ipo hasa ya barabara, mimi niseme tu ya barabara, Tuendelee basi kuzilinda barabara zetu ambazo tayari tumeshazichonga na zingine kuzitengeneza. Wewe ukiona mbele yako kuna dimbwi la maji, mwananchi, lifukie hilo dimbwi ili kwamba likufanye upite na utoke kwenye nyumba yako. Lakini pia kuna barabara hii kubwa ya Swetu ambayo inatengenezwa sasa kwa kiwango cha lami. Yapo makundi mengi ambayo yatakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanasimama kwenye ujenzi ule. Lakini zipo fursa ambazo zimekuja na makampuni haya. Niwaalike wananchi kwamba tuendelee kushirikiana na hawa wakandarasi walioko site sasa, ili kwamba kitu chochote ambacho wewe utakachokiona ambacho sio sawa, basi toa taarifa kwa viongozi wako, na kupitia hicho na sisi wananchi tutakuwa tumeshiriki vema kwa ajili ya kuendelea kulinda miundombinu yetu, lakini pia kushirikiana na wakandarasi ambao sasa wako site kwa ajili ya mradi mkubwa huu ambao unaendelea kwenye kata yetu.